2025. Chichi.
Naam, Josh, macho yote yameweza kuelekezwa kwenye bunge wakati ambapo yule ambaye ni waziri wa fedha Njuguna Ndung'u anaweza kuwa akiwasilisha ile ambayo ni bajeti na kuweza kusoma bajeti ya mwaka 2024 mwaka 2025. Na hivyo basi wakazi na hususan Wakenya wote wana yale ambayo ni matarajio kabambe kutokana na kile ambacho kikifanyika katika bunge la kitaifa. Hivyo basi niruhusu tu niweze kuzungumza na wakazi wa kaunti wanieleze matarajio yao ni yapi wakati ambapo yule ambaye ni waziri wa fedha Njuguna Ndung'u atakuwa labda akiweza kusoma bajeti ya mwaka 2024 mwaka 2025. Karibia hapa Bi Assumpta, tuzungumze nawe wewe ukiwa kama Mkenya na najua una matarajio kabambe kutokana na bajeti ambayo itakuwa ikisomwa. Je, matarajio yako ni yapi?
Asante sana Chichi. Mimi ni Assumpta Wagua Muiruri kutoka Nakuru County. Hakika matumaini yangu ni ya kwamba hii budget itaangusha kila kitu. Manake budget ya 2023 2024 ilipandisha kila kitu, mafuta, chakula, taxes zikaongezeka na tukalia sana. Kwa hivyo matarajio yangu na matarajio ya kila mwananchi ni ya kwamba hii budget in favor of wananchi itashukisha kila kitu. Ishukishe mafuta, ishukishe vyakula, ishukishe kila kitu, na ikiwezekana taxes. Matarajio yangu ni ya kwamba taxes nyingi zitaweza kuondolewa, kwa sababu hivi sasa watu wanalala njaa. Hivi sasa wamama wako na shida mingi because they cannot, hawawezi kumeet kitchen budget kwa sasa hivi. Kwa hivyo mimi kama mkaaji wa Nakuru na mwananchi ambaye ninaangazia sana serikali jinsi inavyotekeleza mambo, tunataraji ya kwamba hii budget ambayo wameifungia hapo kwa saduku hiyo, kila kitu iwe imeshuka. Unajua hata tunauliza kwa nini wameifungia, waweke peupe hivi, wafungue haraka haraka tuione. Na matarajio ya kila mwananchi ni ya kwamba it shall be in favor ya wananchi.
Sijui wewe inakukalia vipi wakati ambapo tunaona kuna fedha ambazo zimeweza kupunguzwa kwa sekta ya kilimo, sekta ya afya, sekta ya elimu, na wakati ambapo pia tunaona yule ambaye ni Rais William Ruto na afisi zake zimeweza kuongezewa fedha. Inakukalia vipi kama mwananchi?
Inaniuma, yani inanikera kwa sababu huyu rais alichaguliwa na wananchi ili aweze kujitajirisha mwenyewe, ajiweke maisha ya kifahari ama atumikie wananchi. Mimi ningelisema namna hii, hizo zote wamejiekea, zote ziwe slashed na zirudishwe kwa wananchi, zirudishwe kwa masomo, irudishwe kwa kilimo na sio fertilizer bure, waturudishie wananchi ili waweze kujimudu kimaisha, kwa sababu ikiendelea namna hii kizazi ambazo tutakuwa nacho, kwa sababu watoto wetu hawatasoma. Na wasiposoma basi watakuwa wa mitaani. Wasiposoma ni kumaanisha ya kwamba kizazi ambazo kitaibuka katika rejimu hii, nobody will be able to manage. Na ikiendelea namna hiyo, ile the citizens will be unmanageable. Kwa hivyo government also we will not be able to manage wananchi. Kwa hivyo hizo pesa wawache kuweka kwa Ruto, watupatie sisi wananchi, watoe katika kila ofisi hizo zao.
Kwa sekunde moja, unaridhia mswada wa fedha mwaka 2024? Kwa sekunde moja.
Kuridhia?
Unakubaliana nayo?
Na ikataa. Unasemaje wameweza kuondoa Linda Mama, wanatuambia wameweka kwa hiyo NSIF, na tunajua hata NHIF haikuwa ikilipa. Pia wanasemaje ati sisi tulipie waongeze tax kwa sanitary towels. It is discrimination of the highest order. Kwa sababu ni kumaanisha kijana, mtoto wa kijana akiwa shuleni, mtoto msichana yuko shuleni siku zile zake za mambo ile. Kwa hivyo mimi ninasema, kwa hiyo naikataa 100%, na ninaambia wajumbe wa mama wote, hii wasipitishe hii budget ya finance bill ya 2024 2025. Kwa hiyo wamama wote katika bunge na wazee ambao wako na wasichana pia wakiwa bungeni wasitoe. Na ninataka kunena one on one to Njoki Mrembo, sisi ndio tulikuchagua, na nataka kunena one on one na Arama, sisi ndio tuliwaweka hapo. Kwendeni museme no to the finance bill.
Shukran sana. Hivyo basi Bwana Cleophas, karibia hapa tuzungumze, nieleze wewe matarajio yako ni yapi kutokana na makadirio ya bajeti mwaka huu na mwaka kesho.
Makadirio yangu, mimi naitwa Cleopas Isiao, mkaaji wa Nakuru. Makadirio yangu ni kwamba pesa mingi waweke kwa nini kwa mambo ya security kule Tiaty, Na kule chini pande ya nia kule Chemolingot, sababu watu wanauliwa, maaskari wanauliwa kule na raia wanauliwa. So mimi ningetarajia kwamba budget wangeangazia sana, waweke pesa mingi kwa mambo ya nia security na mambo ya nia agriculture, na pia waangalie mambo ya nia hospitali, wafufue mambo ya nia ya Linda Mama. Yes.
Na labda wakati ambapo unaona fedha zimeweza kupunguzwa katika sekta ya elimu inakukalia vipi?
It's unfortunate kwa sababu sasa wakianza kufanya hivyo inamaanisha sekta ya elimu tunaenda kuwa na shida, kwa sababu hizi mambo za TVET na universities zinatakiwa kuwekwa pesa ya kutosha, kwa sababu hiyo ndio future ya nchi. Yes.
Naam, shukran. Nizungumze na babangu hapa, nieleze matarajio yako babangu kutokana na bajeti ambayo inatarajiwa kusomwa leo ni yepi?
Matarajio ni mbaya sana, si mazuri sababu ni juu juu juu, sijui twenda wapi.
Kwa hivyo wewe unaona ni kipi ambacho kinafaa kufanyika kwenye bajeti, washushe bidhaa ama gharama ya bidhaa ama vipi?
Washushe iende chini, gharama iko juu, iende chini.
Na wakati ambapo unaona fedha katika sekta ya elimu imeweza kupunguzwa unaona vipi?
Wanaua elimu, wanataka tuongozwe ni wajinga.
Aha. Na je, unakubaliana na mswada wa fedha mwaka 2024?
Nakataa na huo, si mzuri, inafinya mtu wa kawaida.
Kwa nini?
Mtu wa kawaida ni self employed.
Naam, shukran. Bishop, karibia kwa ufupi sana, nieleze matarajio yako kwenye bajeti ya leo ni ipi?
Mimi naitwa Bishop Kaisha. Tunatarajia kwamba bajeti ya leo iweze kufaa mwananchi wa kawaida, maana kuna gap kubwa kati ya serikali, watu wa juu na raia wa kawaida. Bajeti hii inanyanyasa mtu wa chini, lakini inafaidi mtu wa juu, na si tabia nzuri.
Na wakati ambapo tunaona afisi za rais na wale ambao ni waziri mkuu kama Musalia Mudavadi zimepewa fedha zaidi na elimu imeweza kupunguziwa, kuna kavi?
Inaumiza, inaudhi kwa sababu tunaona elimu ndio kitu cha msingi. Vitu vile ambao ni vya kawaida, mambo ya health, mambo ya elimu, mambo ya ukulima ndio za muhimu, zingepewa kipaumbele. Lakini sasa kuweka bajeti ya kusafiri na ndege kwenda ng'ambo ni upuzi wa hali ya juu. Nadhani kuna kasoro kubwa.
Kumaanisha matarajio yako iko chini.
Matarajio yangu iko chini hapa kitu. Vitu ambao ni za maana wanawacha kuweka vizuri, wana vitu za ambao si za maana. Kama mfano inasemekana kwamba ofisi ati wale wenye wanapea president mawaidha, bajeti yao ilikuwa imewekwa sijui bilioni ngapi. Upuzi wa hali ya juu. Well, yeah.
Shukran sana. Hivyo basi, Joash, kumbuka ni wakazi wa kaunti hii ya Nakuru ambao wanaelezea matarajio yao kutokana na makadirio ya bajeti ya mwaka 2024 mwaka 2025 ambayo inatarajia kuweza kusomwa na yule ambaye ni waziri wa fedha Njuguna Ndung'u. Na hivyo basi wanasema hawana matarajio yoyote, lakini wanaomba kwamba kile ambacho kiko kwenye makadirio ya bajeti hiyo kiweze kupunguza zile ambazo ni taxes ambazo zimeweza kuwekwa kwenye bidhaa tofauti tofauti. Hivyo basi kutoka kwangu sina la ziada, chukua usukani Joash. Jina langu ni Chichi Josphine.
Naam, shukran sana Chichi Josphine ukizungumza na wakazi wa Nakuru. Umeweza kusikiliza Maringa yule mzee anasema kwamba iwapo mgao wa elimu utapunguza basi Wakenya watakuwa wajinga.
Bila shaka, na hilo ni swala muhimu.